She was always of Indian heritage, and she was only promoting Indian heritage.
Siku zote alikuwa wa mizizi ya Kihindi na alikuwa akiutangaza tu utamaduni wa Kihindi.
I didn't know she was black
Sikujua kuwa alikuwa mweusi hadi miaka kadhaa iliyopita alipobadilika kuwa mweusi, na sasa anataka kujulikana kama mweusi.
until a number of years ago when she happened to turn black, and now she wants to be known as black.
Kwa hiyo mimi sijui ni Mhindi au ni mweusi.
So I don't know, is she Indian or is she black?
Nchini Marekani, utambulisho wa rangi wa Kamala Harris umegeuka ghafla kuwa gumzo katika mbio za kumrithi Joe Biden. Harris aliweka historia Januari 2021 kuwa mwanamke wa kwanza, mtu mweusi na mtu wa asili ya Asia Kusini kuwa makamu wa rais wa Marekani. Sasa ni mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Democratic, na Donald Trump, rais wa zamani ambaye anatafuta tena kurudi ikulu ya White House, ndiye anayehusika na upotoshaji huo. Harris alizaliwa Oakland, California mwaka 1964. Anajumuisha tamaduni nyingi na alikulia katika utamaduni wa Wamarekani wa asili ya Kiafrika. Baba yake Donald J. Harris alizaliwa Jamaica na mama yake Shyamala Gopalan alizaliwa nchini India. Walikutana katika chuo kikuu cha California, Berkeley katika miaka ya 1960 na wakawa raia wa Marekani. Harris na baba yake walijitambulisha kuwa weusi. Katika kisiwa cha Karibia ambako baba yake alikulia, Wajamaika wa asili ya Kiafrika ndio kabila kubwa zaidi. Wajamaika wengi ni vizazi vya Waafrika waliokuwa watumwa. Afrika imekuwa sehemu ya maisha ya kibinafsi na kitaaluma ya Harris. Alipokuwa mtoto aliishi Zambia na babu yake mzaa mama PV Gopalani. Babu yake alipelekwa huko na India kufanya shughuli za misaada kwa wakimbizi wakati wa vita vya uhuru katika nchi jirani ya Zimbabwe. Harris alisema babu yake alikuwa alama kubwa katika maisha yake. Mnamo Machi 2023, Zambia ilikuwa moja ya nchi tatu za Afrika alizozitembelea katika ziara yake barani humo akiwa makamu wa rais. Alilitembelea eneo la Lusaka ambako nyumba ya babu yake iliwahi kuwepo. Harris ametetea uhusiano wa Afrika na Marekani chini ya utawala wa Biden. Nchini Zambia, Ghana na Tanzania alikaribishwa kwa maneno karibu nyumbani na jisikie nyumbani na umerejea nyumbani. Haikuwa tofauti na mapokezi aliyopewa Barack Obama, rais wa kwanza mweusi wa Marekani na mtoto wa baba Mkenya. Donald Trump hakuwahi kufika Afrika akiwa rais na Joe Biden aliahidi tu kuitembelea.